Mtazamaji, hapa tuko live bila chenga na yule mshenzi yule anayevuta bange tumeweza kumpata. Tumeweza kumpata huyu kenge anayevuta bange, unavyoliona hapo limekaa hapo, ni akili imevurugika, limevurugika hapo lilipo, na nimetaka nije nilihoji hapa. We mkenge, we simama kwanza, simama tuweze kuongea. Ehe, tuweze kuongea. Ehe, umeona sasa amelegea hata nguvu zake, hana hata nguvu. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Poa.
We hivi we unavuta bange?
Ya bangi navuta.
Ah. Sasa kwa nini unavuta bangi?
Kwa sababu inavutika.
Kwa sababu inavutika. Sasa kwa sababu inavutika, kwa nini unavuta bangi? Bangi ni nzuri eh?
Bangi mbaya sana. Ndio maana naing'ang'ania kuivuta ili iishe, isije kuharibu watoto wetu hapo baadaye.
Watoto we mtazamaji umeona alivyokuwa mshenzi. Sasa we watoto wanaweza kawapata wapi mvuta bange kama huyu? Hata muda wa kulala na mwanamke wake hana. Muda wa kuvuta bangi wewe unaupata, muda wa kuweza kupata watoto wewe una watoto wewe?
Mtoto wa mwenzako pia mtoto wako.
Wewe kwa wewe utafutie wenzako, kwa sisi tukutafutie wewe, sisi tukutafutie wewe.
Yaani mimi hata mtoto wa mwenzangu mimi mtoto wangu tu.
Hakuna hovyo hovyo, huyu ni mshenzi na hakuna mtoto atakaye muona anatembea na huyu bwana, naye tunamchala za makofi live bila chenga. Huyu bwana mkubwa anaonekana anavuta mabange. Na je, haya sawa, tuache hayo masuala ya sijui ya watoto namna gani. Hivi nyinyi wavuta bange nyinyi vichaa na hamna hata nyumba, mnalala barabarani, mnalala kwenye mitalo mitalo huko. Je, hivi vipi huko baridi la barabarani huko kwenye mitalo huko baridi lake vipi huko?
Kusema kweli baridi linapiga sana. Kiasi kwamba kama hauko serious na kichaa wako unaweza ukarudi nyumbani.
Yaani kama hauko serious na ukichaa wako unaweza kurudi nyumbani.
Kwa baridi tunaopambana nalo barabarani mle tunavolala. Kama hauko serious na ukichaa unaweza ukarudi nyumbani.
Sasa bwana mkubwa, wewe na muonekano wako, je, unafikiri siku moja utakuja kuwa na mwanamke wewe kweli? Wewe utakuja kuwa na mwanamke wewe kweli na muonekano wako huo hovyo hovyo huo?
Mi lazima siku moja nije nioe.
Lazima uje uoe. Hasa wewe ukioa na mabange bange yako na muonekano huu na malasta haya, unadhani ndoa yako harusi yako itakuwaje wewe?
Harusi yangu itakuwa ya kawaida sana. Hata mimi mwenyewe naweza nisije. Tena itakuwa na mapumziko. Yaani unaenda kwenu kula, alafu unarudi kutoa zawadi. Na kengine ukichukua sahani ya ubwabwa pale, lazima unyolewe pala. Maana uwezi ukarudia. Yaani ile niko kama alama.
Hakuna hovyo hovyo, huyu bwana mkubwa ni mshenzi na haya ni mabange haya, naweza nikayapiga na huyu ni kenge.
Unatupa msuba wangu. Oya, niokotee. Niokotee mwanangu.
Kameramani usina.
Unajua bei yake? Okota.
Naokota.
Okota.
Naokota. Yeah. Hakuna ni hovyo hovyo.
Allah. Allah.
Hivi ni kweli upo single?
Sio kwamba niko single, ila inategemeana na mtu anayeniuliza.
Allah. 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 Unasema
mwanaume anaweza akaongoza ng'ombe 50 kwa fimbo moja. Wanaume, nadhani tumeelewana.
Allah. Allah.
Unasema
unamfungulia mke wako mgahawa, wateja wanakuja wanamla yeye pamoja na chakula chake.
Allah. Unasema
mimi nimetulia zangu, sina hili wala lile, unakuja kunidanganya kuwa unanipenda. Nitakuloga mbwa wewe.
Allah. Allah.
Eti nini?
Huyu wa sasa akiniacha naenda zangu kusomea upadili.
Allah. Allah.
Eti nini?
Tulivyo navyo hamna, mlivyo navyo hatuvihitaji.
Allah. Allah.
Unasema
ndugu zangu, hebu kila mmoja ajipige kifua, haseme toka nizaliwe sijawahi kuchiti. Mimi leo sitaweza, maana kifua kinaniuma.
Allah. Allah. Allah.
Unasema
hata kama unampenda sana, hakikisha atumii huo upendo wako kwake kukupelekesha.
Allah. Allah.
Unasema
tafuta hela, ila usisahau kula vizuri, maana hata siku ya msiba wako ratiba ya kwanza ni chakula.
Allah. Allah.
Sasa hivi tupo katika kipindi gani?
Tuko kwenye kipindi ambacho picha yako ni nzuri kuliko wewe mwenyewe.
Allah. Allah.